Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh.
Naam, asante. Mimi kwa majina naitwa Musa Swedi Kafana. Ni diwani wa kata ya Kiwalani.
Sauti kidogo uko chini.
Nasema kwa majina naitwa Musa Swedi Kafana, ni diwani wa kata ya Kiwalani. Nafikiri nimeambatana na Hashim Bakari Mziray, yeye ni mwanasheria mkuu wa chama cha wananchi CUF. Waheshimiwa waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwa mambo mengi kidogo, lakini kubwa la leo ni jambo moja muhimu ambalo ningependa nilielezee mimi kama diwani wa kata ya Kiwalani. Waheshimiwa waandishi wa habari, nafikiri sote sisi tunafahamu hali ya kisiasa nchini namna inavyoendelea, hususan katika chama changu, chama cha wananchi CUF. Sasa kwa jambo hilo kumetokea minong'ono mingi, lakini pia maneno mengi katika vyombo vya habari na sehemu kadha wa kadha, wakitaka kujua misimamo yetu sisi kama viongozi tulioshika nafasi katika serikali, nini misimamo yetu sisi. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo hili likanisukuma mimi nitoke mbele yenu baada ya kukaa kimya siku zote. Leo nije nieleze msimamo wangu mbele yenu, na huu utakuwa ni msimamo wangu mimi binafsi mbele yenu nyinyi waandishi wa habari, na ningependa Watanzania waupokee na kuuelewa msimamo huu. Kitu cha msingi kabisa, ningependa nieleze jambo moja muhimu sana katika maisha ambayo sisi tunaishi kama Watanzania, kwamba hali ya kisiasa ilipofikia, inatakiwa kila mmoja achukue maamuzi yanayostahiki ili kuangalia nini hatima yake kisiasa kwa wakati aliyokuwepo, nini kinafaa. Nitatoa kisa kimoja kinachohusiana baba na mtoto wake, kuhusiana na walimwengu, namna katika dunia hii tunavyoishi. Baba mmoja alimueleza mtoto wake kwamba katika dunia hii huwezi kuwafurahisha watu wote, na huwezi kuwafurahisha watu kwa sababu binadamu chochote utakachokifanya kwao hawezi kukupongeza wewe, utakuwa umekosea tu. Akamchukua mtoto wake akamwambia twende, walikuwa na kipando, yani punda. Akamwambia twende ili ujue namna gani walimwengu ama binadamu kwa kile utakachokifanya wao hawatakupongeza wala hawatalizika. Wakaanza safari, lakini yule punda walikuwa wanatembea bila ya kumpanda, yani baba hajampanda wala mtoto hajampanda yule punda. Walimwengu binadamu wakasema hakuna watu wajinga kama wale, punda anastahili kupandwa, lakini wao wanatembea bila kumpanda. Sijui wana akili za namna gani watu wale. Baba akamuuliza mtoto wake, umewasikia hao? Mtoto akasema ndio. Akasema sasa tumpande. Wakampanda, safari ikaendelea. Walipofika katika mitaa mingine, watu wakasema, unaona wale watu, hakuna watu wabaya kama wale. Mnyama yule anatakiwa kupandwa na mtu mmoja, lakini wao wanampanda wote wawili. Unyanyasaji, haki ziko wapi za wanyama? Baba akamuuliza mtoto wake, umewasikia hao? Akasema naam, nimewasikia. Akasema sasa shuka wewe, niache mie baba yako. Safari ikaendelea, lakini hata walipofika katika mtaa mwingine wakasema hakuna mtu mbaya kama huyu mzee, chumvi yote aliyokula, lakini anamtaabisha mtoto wake. Yeye amepanda punda, mtoto anatembea kwa mguu. Baba akamuuliza tena mwanaye, umewasikia? Akasema naam. Akasema sasa nashuka mimi, panda wewe.
Na walipofika katika maeneo mengine wakasema hakuna watoto wa siku hizi hawana adabu. Yaani baba mtu anatembea, yeye mtoto yuko juu ya punda. Baba akauliza mwanaye, umewasikia? Akasema naam. Jambo gani ambalo hatujalifanya kwa walimwengu kuhusiana na hii safari yetu? Punda tulitembea naye bila kumpanda, wamesema. Tukampanda wote wawili, wakasema. Nikampanda mimi peke yangu, wakasema. Ukampanda wewe, wakasema, na wote wakatukosoa. Yote tuliyoyafanya hakuna hata moja waliotupongeza, yote wametukosoa kwamba tumefanya vibaya. Ndugu waandishi wa habari, tunakumbuka kwamba mwaka 2015 tuliingia katika uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Tuliingia katika uchaguzi mkuu. Mimi kipindi hiko niligombea nafasi ya udiwani katika jimbo la Segerea lililopo katika manispaa ya Ilala. Jimbo hilo la Segerea lilikuwa lina kata takriban 13. Kata moja kati ya hizo 13 niligombea mimi, nayo ilikuwa ni kata ya Kiwalani. Na kwa kumbukumbu zangu, mbunge aliyesimama katika jimbo hili alikuwa anaitwa Julius Sande Mtatiro, ambaye yeye baadaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa chama cha wananchi CUF. Yeye alisimama kama mbunge aliyegombania jimbo hili la Segerea. Lakini tulisimama, tulikwenda kama Ukawa, tuligawana majimbo, tuligawana kata, tuligawana. Na yeye Mtatiro ndio alipitishwa na Ukawa kugombea jimbo hili. Lakini mnakumbuka wenzetu wa Chadema hawakumtoa mgombea wao, hakutoka aliyekuwa anatambulika kwa jina la Anatropia. Lakini sisi kama madiwani, wakati tukizunguka na Mtatiro kuomba kula, tulikuwa tunajiuliza kinachomfanya Anatropia asiondoke ni kitu gani? Yaani kinachomfanya asitoke wakati tumesimama kama Ukawa, hatujasimama kama CUF, hawajasimama kama Chadema, tumesimama kama Ukawa. Sasa nini shida? Kwa kweli ilitugia ukakasi. Iliendelea kufanyika kampeni na mpaka dakika ya mwisho mimi nakumbuka Anatropia na baadhi ya watu walikuja mpaka kwenye kata yangu mimi kuja kuomba kula. Mpaka siku ya mwisho tunakwenda kesho yake uchaguzi, siku ya leo walikuwa mpaka usiku wa manane kwenye kata yangu wakiwahamasisha watu wapate kula. Na kweli hicho ndio kilichofanyika. Watu walipiga kula kwa kugawanya kula, na Mtatiro alipata kula wastani kama nitakuwa sikumbuki zaidi ya kula 7,000 nafikiri, na Anatropia pia alipata kidogo, na mbunge wa CCM alipata, na matokeo yake mbunge wa CCM alishinda kwa kula zaidi ya kula 91,000, na Mtatiro nakumbuka alipata kula 83,000 na Anatropia alipata kula 38,000. Sasa ukiangalia katika utaratibu huu Mtatiro akawa amelikosa jimbo hili la Segerea. Lakini tuliporudi siku zilivyokwenda tukashangaa kwa maajabu Chadema wamempongeza Anatropia kwa kuingizia kula chama chao, tena kwa kupata kula nyingi, kula 38,000, na wakampa ubunge wa viti maalum. Sasa sisi tunajiuliza, ina maana hili jambo lilikuwa jambo zuri ambalo Anatropia alilifanya wakati tulikuwa kwenye makubaliano? Ukiangalia hapa unaanza kugundua kwamba vyama vya upinzani vina safari ndefu katika kuleta mabadiliko ya nchi. Kwa sababu mimi ninachofahamu vyama vyote vya upinzani, vyama vyote sio vya upinzani, vyama vyote vimeanzishwa lengo na makusudio, kila chama ajenda yake ni kushika dola. Kila chama kina ajenda ya kushika dola. Sasa ikiwa kushika dola, maanake tunaanza na vitongoji, vijiji, kata, majimbo, na mwisho wa siku tunachukua kabisa dola inakuwa chini yetu. Sasa ukiangalia katika muktadha huu kwa hiki kitendo ambacho kimefanywa kwa mheshimiwa Julius Mtatiro katika jimbo langu mimi, jimbo la Segerea, mpaka katika kata yangu mimi, kata ya Kiwalani, unaanza kugundua kwamba hivi vyama vya upinzani havina makusudio ya kushika dola, kwa sababu hata venyewe ndani yake viongozi wake wana unafiki na fitina fulani ambayo ipo ndani yake. Sasa sisi tumekaa na kuiangalia hatima yangu kisiasa, bado kijana, kuiangalia hatima yangu kisiasa, nimeona tuna safari ndefu na natakiwa nijitafakari. Hili lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu kwamba katika chama changu kuna mgogoro, mgogoro ambao umekuwa mkubwa. Tumeingia katika uchaguzi, tumeingia kama Ukawa, na bahati nzuri tulishinda uchaguzi.
Lakini chama cha CUF kilikuwa na bahati mbaya kwa kipindi hiko. Mwenyekiti wetu wa chama taifa aliyekuwa anaitwa Ibrahim Profesa Lipumba, yeye alijiuzuru nafasi yake ya uwenyekiti, aliondoka. Na baadaye tulimsikia anakwenda huko sijui Rwanda sijui Burundi kwa ajili ya kwenda kujifunza aje kuisaidia serikali itakayokuwepo madarakani. Lakini alijiuzuru nafasi yake ya uwenyekiti. Lakini muda ulienda. Baadaye kwa maajabu kabisa tukaona amerudi na kudai kwamba yeye bado mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. Binafsi sisi tulipinga sana, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi mkishuhudia kwamba CUF imekuwa na makundi. Katika CUF kuna makundi mawili sasa. Baada ya Profesa Lipumba kurudi, liko kundi ambalo linaongozwa na yeye Profesa Lipumba, lakini wakati huo huo liko kundi linaloongozwa na chama taasisi likijiita hivyo, ambalo wenyewe wako chini ya katibu mkuu wa chama Maalim Seif Sharifu Hamadi. Sasa haya ni makundi mawili. Binafsi mimi nilikuwa katika kundi hili la pili. Sikukubaliana na ajenda za Ibrahimu Profesa Lipumba, sikukubaliana nazo za kurudi tena katika chama. Mimi niliona hiki ni chama cha siasa na malengo ya chama cha siasa ni kushika dola. Lakini swali la kujiuliza, hivi chama cha siasa kina malengo ya kushika dola? Kwa nini kuwe na vituko namna hii? Yaani mtu utoke uende ukakae ukafanye shughuli zako, baada ya mwaka mmoja chama kimepata mafanikio, tumepata madiwani, tumepata mamea, tumepata manaibu meya, wewe urudi, tumepata wabunge, urudi useme unataka uendelee, yani unaendelea na uwenyekiti wako huku jiuzuru. Huu ni mfano wa mtu ambaye anaweza, viko vyama ambavyo vinaweza kumpokea mwenyekiti wa namna hiyo, lakini sio chama ambacho kinahitaji kushika dola. Lakini wote nyinyi mmeona ni kama ile hadithi ya shoka na miti. Mtu mmoja alichukua shoka akaingia msituni kwa ajili ya kwenda kukata miti. Alipofika msituni akawa anakata miti, miti ikawa inalia. Miti kulia kwamba tunakwisha tunakwisha. Ule mti mkubwa ukauliza, tunakwishaje? Miti midogo iliyokuwa inaanza kukatwa ikasema, tumekuja kumalizwa, tunakatwa. Mti mkubwa ukauliza ile miti midogo, kuna mmoja katika sisi? Yani katika huyo mtu aliyekuja kutufanyia hayo, mwenzetu yupo? Miti midogo ikasema hayupo. Wakasema kama hayupo hawezi kutumaliza. Na kweli mkata miti alishindwa kukata. Alishindwa kwa sababu alichoka. Shoka lilikuwa peke yake bila ya mpini. Aliondoka akaenda kujitathmini. Lakini alirudi tena siku nyingine akachukua kipande cha mti akapachika katika shoka, kisha akaingia msituni akaanza kukata miti. Ikalia tena, tunakwisha tunakwisha. Ule mti mkubwa ukauliza, nini shida? Akasema amerudi tena kuja kutumaliza. Akauliza, yuko mwenzetu katika yeye huyo aliyekuja, yuko mwenzetu? Akasema ndiyo, kaweka kipande cha mti katika shoka. Mti mkubwa ukasema sasa tumekwisha. Hiki ndicho kilichotokea katika chama cha wananchi CUF. Chama cha wananchi CUF kimekwisha. Na kilichomaliza chama cha wananchi CUF miongoni mwa wetu sisi wenyewe chama cha CUF, ametoka mmoja katika sisi na kuamua kukikata kama vile kipande cha mti kinavyosaidia shoka kukata miti wenzie. Ndiyo kinachotokea katika chama cha wananchi CUF. Lipumba aliporudi ametumia nguvu kubwa na akatambuliwa na msajili, nyinyi wote mashahidi mmeona. Lakini alipoona kwamba viongozi waliochaguliwa kiserikali hawamkubali, akafanya matukio kadhaa. Cha kwanza mmeshuhudia akifukuza wabunge, kafukuza wabunge wa viti maalum wote, pamoja na chama kufungua kesi kwenda kupinga mahakamani. Lakini tumeshuhudia wabunge sasa hivi wako bungeni na wanatoa hoja zao na kuchangia michango mbalimbali. Lakini bado vitisho viliendelea, vitisho vimeendelea, matatizo yaliendelea kadha wa kadha kuwatisha madiwani. Miongoni mwa madiwani waliotishwa kufukuzwa, mimi nikiwa mmojawapo, kwa sababu mara kadhaa nilitoka mbele ya waandishi wa habari nikieleza kwamba mimi simkubali Lipumba na sitomkubali.
Kutokana na matukio yaliyotokea. Simkubali na sito mkubali kutokana na haya matukio. Sasa vitisho hivi vimeendelea kwa ajili yangu, lakini sio mimi tu, mpaka mmeona aliyekuwa naibu meya wa manispaa ya Ilala Omari Kumbilamoto, naye pia aliamua kujiuzuru kuachana na siasa za CUF baada ya kuletewa barua. Tumeletewa barua kadhaa tukielezwa kama tutomkubali Lipumba sisi tutafukuzwa wakati wowote katika chama. Na tayari Lipumba ameshafanya majaribio kadha wa kadha na amefanikiwa. Hivi juzi kawafukuza madiwani watatu Tanga kwa matukio haya ya kuto kumkubali. Kawafukuza kama vile anavyofukuza tu mbwa. Umekutana na mbwa mwizi unamfukuza, unakutana na paka mwizi unamfukuza. Ndio alivyokuwa akifanya, ndio alivyokuwa akifanya Profesa Lipumba. Anafukuza tu kama mtu anavyofukuza mwizi bila ya kujali jambo lolote. Sasa haya matukio kwetu sisi yametokea. Umeitishwa uchaguzi wa ndani ya chama cha wananchi CUF. Pamoja na kupinga ule uchaguzi, lakini uchaguzi ule umeendelea. Mimi kwa mfano katika kata yangu Lipumba kachagua akaweka viongozi wake watupu, yani kuanzia ngazi ya matawi mpaka kata. Sina uwezo wa kufanya siasa, sina uwezo, sina kamati tendaji, sina mwenyekiti, sina katibu, sina uwezo wa kufanya siasa. Sasa nimekaa nimejitafakari nini hatima yangu kisiasa kutokana na haya. Siku yoyote kuanzia sasa nafukuzwa. Mimi bado kijana, nahitaji kuendelea kufanya siasa, nahitaji kuendelea kutoa mawazo yangu kuisaidia taifa langu. Nini cha kufanya? Lakini ukiangalia mimi katika kata ya Kiwalani, pamoja na kujiuliza haya yote katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu, yako mambo makubwa ambayo mimi nimeyafanya. Yako mambo makubwa ambayo nimeyafanya. Kiwalani nimeikuta iko hoi. Huko mradi ulikuwa umetoka mwaka 2012. Mradi huu umekwenda mpaka mwaka 2015 hakuna hata harufu yake. Niliwaeleza wananchi wa kata ya Kiwalani, iwapo mtanichagua mimi na kuwa kiongozi wenu, kuwa diwani wa kata hii, mimi nitapambana ili huu mradi uweze kufanyika katika kata ya Kiwalani. Ni mradi wa kutengeneza barabara za lami. Na wakati naingia katika kata ya Kiwalani, kwenye makaratasi nilikuta tunazo barabara 12 tulizoahidiwa tutatengenezewa na DMDP, mradi wa World Bank. Lakini baada ya kupambana leo tumepata barabara 14 kata ya Kiwalani na ujenzi umeshaanza. Ujenzi umeshaanza wa barabara 14 za lami kupambana. Lakini ukiachilia hilo, bado tuliendelea kupambana na tukapata masoko makubwa mawili ya kisasa. Tumepata soko katika mtaa wa Kiwalani, Geza Ulole, ambalo lilikuwa halipo katika ule mpango wa World Bank, lilikuwa halipo. Lakini tumepambana kwa ushawishi wangu, kwa nguvu kubwa, kwenda huku na huku kuonana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Ametusaidia kwa sababu ukumbuke haya yote hayawezi kufanyika iwapo mkuu wa mkoa hajasaini. Document yote unayoiona ya mradi lazima ipitie kwa mkuu wa mkoa, na yeye inakuwa ndio mwisho, sio ipitie, inakuja kwa mkuu wa wilaya, inakwenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Namshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, ametugea ushirikiano wa hali ya juu mpaka kukamilisha hii miradi. Lakini pia shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Amefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Pengine kama isingekuwa yeye, Kiwalani lami tungeisikia kwa vumbi. Pengine kama isingekuwa yeye, Kiwalani maendeleo tungeyasikia kama tunavyosikia kwa watu wengine. Lakini leo Kiwalani inataka kuwa zaidi ya Ilala. Kwa maana ya Ilala mjini inataka kuwa zaidi ya hivyo, kwa sababu tuna barabara nyingi tunatengenezewa, lakini bado ziko barabara za changalawe. Kwa hivyo hii ni shukrani ya pekee kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kiwalani. Mheshimiwa Rais, kama unaniona kwa wakati huu, basi nakupa shukrani zao. Lakini pia ukiachilia hivyo maeneo hayo, tumeweza kupata maeneo ya kupumzika. Leo Kiwalani tunazo zile garden za kupumzika, tunazo mbili tunatengenezewa hivi sasa. Haya ni katika mambo makubwa ambayo tumeyafanya kwa kipindi chetu. Ukiacha hivyo, tuna vizimba vya taka 8. Kata Kiwalani hivi vitu vilikuwa hakuna. Tuna vizimba vya taka 8, na vitakapokamilika hivi vizimba, makubaliano tuliyokubaliana na serikali, tunaletewa gari kwa ajili ya kuwa linakuja kuchukua hizi taka. Kwa Kiwalani tutakuwa na gari yetu, gari yetu sisi kama kata Kiwalani tutakuwa tuna gari yetu. Ukiacha hivyo, kata ya Kiwalani tutakuwa tuna vyoo vile vya umma, public toilet tutakuwa navyo.
Ambavyo hivi vitu tulikuwa tunaviona kwa wenzetu, tunaviona huko Posta, kata zile kama za Mchafukoge, kata za Mchikichini, lakini leo kata ya Kiwalani hivi vitu vinapatikana. Lakini ukiacha hii kata ya Kiwalani leo tumeletewa mradi wa maji safi na salama Dawasco. Niliandika barua kupeleka Dawasco Temeke kuwaomba kata ya Kiwalani tunahitaji maji safi na salama, na bahati nzuri tumeletewa na mabomba yashasambazwa kata ya Kiwalani. Wakati wowote kuanzia hivi sasa tunaweza kupata mradi wa maji safi na salama. Ndugu waandishi wa habari, kimsingi haya yote tumeweza kuyafanya. Siasa vijana, nini hatima yetu? Kuwepo katika chama kama chama cha wananchi CUF, chama ambacho sasa kinaelekea kufa. Chama kinaelekea kufa. Chama sasa hivi kina mapande mawili. Kina mapande mawili na huu mgogoro hauwezi kuisha. Mgogoro huu hauwezi kuisha kwa sababu huu mgogoro wanashindana wakubwa. Wanashindana, kila mmoja anavuta. Kila mmoja anavuta katika upande wake. Kwa hivyo katika mazingira ya namna hii, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi nimeamua kwa dhati ya moyo wangu kuchukua hatua kutokana na hatima yangu kisiasa. Bado kijana na bado nahitaji kuendelea kufanya siasa. Sasa kwa muktadha wa namna hiyo, nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. Mimi ukiondoa watu wengi wakinifahamu kama naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini mimi pia ni diwani wa kata ya Kiwalani. Mwaka 2014 niligombania uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo mimi pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kigilagila. Mwaka 2015 nikagombea udiwani. Mimi pia ni diwani wa kata ya Kiwalani. Lakini pia nikagombania mwaka 2016 nikagombania unaibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Na kwa sasa ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo, waheshimiwa waandishi wa habari, nimeamua kwa dhati ya moyo wangu, baada ya kuona migogoro isiyokwisha katika chama changu, nimeona kinaweza kuharibu future yangu ya kisiasa. Hivyo nimeamua kuachana kuanzia hivi sasa, kujivua wanachama wa chama cha wananchi CUF. Kuanzia muda huu ninavyoongea, nimeamua kujivua wanachama wangu wa chama cha wananchi CUF, na kwa sababu hiyo nimejiudhuru nafasi zangu zote za kiserikali. Kuanzia muda huu nimejiudhuru nafasi yangu ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia nimejiudhuru nafasi yangu ya diwani wa kata ya Kiwalani, na nimejiudhuru nafasi yangu ya unaibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini mbali ya hayo kufanya hivyo, nahitaji chama chenye muono, nahitaji chama chenye maendeleo, nahitaji chama kitakachotutoa wana Kiwalani, watu wa jiji la Dar es Salaam, kutupeleka mbele. Niseme kwamba kama itawapendeza CCM, Chama cha Mapinduzi, watanipokea, basi ninaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Niseme sijafanya mazungumzo na kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi, na jambo hili limekuwa ni jambo la ghafla. Limekuwa jambo la ghafla. Nimeona nikutane na waandishi wa habari niwaeleze hatima yangu kisiasa. Sitaki vitisho tena. Ile kutishwa utafukuzwa kama mbwa na nini, ile sitaki. Nimejijenga kisiasa na nahitaji kuendelea kufanya siasa. Kwa hivyo kama CCM wataniona nafaa na ikawapendeza, basi niko tayari kujiunga na chama chao wakati wowote ule pale wanaponisikia. Mheshimiwa Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ikikupendeza unaweza kunipokea. Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, inaweza kunipokea, na hata mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha CCM pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ikikupendeza pia unaweza ukanipokea. Mimi kuanzia sasa nimejiuzuru nafasi zangu zote, lakini pia nimejiondoa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.